Vile vile tuko na ng'ombe ya maziwa na tuko na ng'ombe ya nyama, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo leo hii tannery imezunguka siku nyingi, lakini sasa nimeiweka kwa mpango. 2023 nilitoa pesa ya serikali nikaweka hapa, nikasema new equipment inunuliwe. Mimi huyu Ngala Oloitiptip ambaye ni CEO wetu amenionyesha ile equipment alinunua, na sasa product ambaye inatoka hapa ni product ambaye quality yake ni ya kimataifa. Tunaelewana? Nyinyi mnajua siku nyingi ngozi ya ng'ombe yetu na mbuzi yetu na kondoo yetu ilikuwa inakuliwa na umbwa, inatupwa, inaharibika. Lakini tumesema ngozi ni mali. Si nimeona hapa imeandikwa ngozi ni mali? Sasa tumeweka pesa ya serikali katika hii tannery. Tumeweka tannery ingine kule Mlolongo pale Athi River. Hizi mbili tumeweka pesa ya serikali ndio tuhakikishe ya kwamba mifugo yetu inakuwa ni mali kwa wafugaji na wakulima. Wakati tunauza maziwa tunapata pesa, tunauza nyama tunapata pesa, lakini hatutaki ngozi iende hasara, si ndio? Tumeweka hapa factory ya ngozi.